What's good, my people? My name is Ricky Kisalala San and this is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Kwa mwanafamilia ya Rick Media ni rahisi sana. Cha kufanya, subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. In the studio ya leo niko na moja kati ya watayarishaji wa muziki ambao wamefanya mengi, lakini japokuwa wamekuwa ni watu kujificha sana. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Dropzone Technologies ambao ni wauzaji wa laptops, kompyuta aina zote, lakini pia bila kusahau na accessories zake zote. Instagram anapatikana kama Dropzone TZ, bila kuwasahau Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15, lakini pia Fitness Empire, wauzaji wa vifaa bora kabisa vya mazoezi, wapo Sinza madukani. Instagram wanapatikana kwa jina moja tu la Fitness Empire TZ. Today I got my brother Da Pro, mmoja kati ya watayarishaji wa muziki wazuri sana, ndio ambaye amehusika kwenye kutayarisha ngoma ya Ambalulu ambayo tulimfahamu vizuri, inakwenda kwa jina la Watakoma, ambao alifanya na Country Boy, Country Wizzy. Naje mzee?
Da, fresh nakuaje?
Uko poa? Anaitwa Da Pro.
Kabisa niko fresh.
Mzee umekuwa mtu wa kujificha sana Da Pro.
Niambie mzee. Da, bwana, noma sana ndugu yangu.
What's wrong mzee?
Hamna kazi unajua ndugu yangu. Tunafanya music pia kuna shughuli nyingine pia tunazifanya.
Okay. Hivi jina lako halisi sasa ni nani?
Jina langu mimi halisi kabisa naitwa Nasri.
Nasri.
Yeah.
Sasa Da Pro imetoka wapi hapo?
Nasri Yusuf Dafa. Dafa si Da Pro. Yeah.
Ndio imetoka huko.
Yeah.
Nani ambaye alikuinspire zaidi kuingia kwenye production Da Pro?
Da, mimi kiukweli ambao wameniinspire ki production ya music au ki production ya nini, kwa sababu unajua mimi nimeanza kule, unajua tulipo stage zetu zile za kuimba imba nini nini na nini.
Production ya music. Ya kuimba kidogo. Ulikuwa na rap au unaimba tu kawaida?
Bwana niko yaani vyote vyote nilikuwa nafanya.
Tukumbushie basi kibao hata kimoja.
Muda. Kitambo sana tulianzia huko ya hivyo.
Mwaka gani?
Ni ujue ujue kuna ile kusema rasmi umeanza kazi, kwa sababu mwisho wa siku ujue sio wenyewe tulikuwa watu wa shule, yani unakuwa unafanya huko shule, lakini ile kimtani tani kabisa yani ile kufanya production kama 2014 hivi.
2014.
14, 15, lakini ile kishule shule tumefanya muda mrefu.
Okay.
Yeah.
Nataka nifahamu tu nani ambaye alikuinspire kama ambavyo nilikuuliza hapo awali, nani ambaye alikuinspire kuingia kwenye production ya music? Umesema kwamba ulianza kama unaimba.
Kwenye production ya music alio inspire bwana, kiukweli sisi kishule shule kuna tulikuwa shule yetu kidogo ilikuwa na mambo ya ilikuwa ni shule fulani hivi na ina vitu vya muziki vyote, yani seti za music na kila kitu. Kuna jamaa mmoja tulikuwa tunasoma naye anaitwa Valentino, sasa hivi I think yuko nje.
Okay.
Alikuwa anapiga kinanda, yule ndo alikuwa ameniinspire sana kwa sababu ndo mtu ambaye alikuwa hata hizi productions za kurekodia for the first time nilizionea kwake.
Okay.
Yeah, alikuwa anakaa Mbezi hivi. Kwa hiyo nikaenda kwake. Nilikuwa nasoma naye class moja, alikuwa ni classmate wangu. Yeah. Huyo ndo alikuwa sasa wakati anafanya vile nikasema, da, mbona kama hichi kitu yani ni noma. Yeah. Kipindi hicho bado nilikuwa sina ufahamu wa maproducer sana wanaofanya music. Kwa sababu nilikuwa sina utaalamu huo.
Okay.
Kwa yule ndo mtu ambaye nilikuwa namuona personally na anafanya vile pia.
Okay. Kwenye ukuaji wa ndoto za kuwa producer kibongo bongo, ukiachia huyo mtu ambaye alikuwa unamwangalia kama brother yako.
Yeah.
Unajua kuna producer unamwangalia.
Kija mwenzangu sio blaza zangu.
Kijana mwenzako, yeah. Yeah, alikuwa kama mtu ambaye anakuongoza wewe kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Kwa maproducer wakubwa ambao wewe ulikuwa unawaona, nani ambaye alikuwa unachukua kwamba da, nikifika ile level mimi da, nitafurahi sana?
Wakati naanza nilikuwa bado sina ufahamu. Yaani wakati naanza kumfahamu yule, bado nilikuwa sina ufahamu wa production. Yaani unajua kujua kwamba ile bwana producer yule anaitwa fulani. Baadaye ndo wakati sasa naanza serious kufanya ndo nikaanza kuwajua. Lakini kipindi hicho hata hivyo watu walikuwa wanaitwa walikuwa ndio hawa hawa mabro wetu P, Lama, kulikuwa na kina Bizman, MJ, wakina Ludigo, wakina John Maondi.
Okay.
Yeah.
Hivi katika process zako zote za kuwa Da Pro leo hii kuwa Da Pro hapa, tukio gani ambalo hauwezi kulisahau kwenye maisha yako ya kujifunza production?
Yeah. Kwa bahati nzuri au mbaya, tuseme kwa bahati nzuri, mimi katika ukuaji wangu wa production sijapitia mengi yale, sijui kukaa nje ya studio kwenda kwa mtu bwana nifundishe kaa nje, huko kiukweli mimi sikupitia. Ila tukio ambalo labda nakumbuka ambalo naweza nikasema nalikumbuka kwenye production yangu kipindi hicho wakati nafanya fanya beat bado sijui hata mambo ya vocal. Kuna producer mmoja anaitwa Johnny Blaze bwana. Yupo Kigogo kule. Kuna msanii wangu mmoja kipindi hicho nilimtengenezea beat anaitwa Rizo. Akaameingiza vocal kule. Kwa sasa katika kujifunza ndo nikaenda huko kwenda kuangalia. Bwana, siku hiyo tumetoka pale kama mida ya saa 7 usiku. Tulitembea kuanzia Kigogo mpaka Tabata. Saa 7. Yaani kuanzia Kigogo ni kwa mimi, nilikuwa na Rizo na Paul Maker.
Kama unamjua Paul Maker.
Paul Maker on the beat. Yes.
Yeah, ndugu yangu kabisa yule. Tulikuwa mimi, Rizzo na Paul Maker tumetembea usiku saa 7. Tulikuwa tunatoka Kigogo tumetembea mpaka Tabata kutafuta usafiri. Siku nimefika nyumbani kama mida ya saa 9 hivi.
Okay.
Naruka ukuta taa unaingia ndani.
Nyumbani vipi mapokezi yao katika kuhamia kwenye masuala? Najua watu wengi wanaofanyaga production, issue za music, issue za nini bana. Kwenye upande wa shule kidogo wao wanachenga sana. Kwanza Da Pro, elimu yako iko vipi? Nataka tufahamu hapo. Hii ni profile unajua Da Pro.
Elimu yangu mimi nimesoma chuo.
Okay.
Yeah.
Chuo gani?
NSI Morogoro.
Okay.
Nilikuwa nasoma mambo ya communication.
Communication.
Yeah.
Nyumbani ilikuwaje sasa walivyopokea sasa wewe unahamia kwenye production, masuala ya music na kwa kawaida waga wazee wetu wanaga vile ni masuala ya kiuni hivi unajua.
Of course mimi naweza nikasema mpaka dakika ya mwisho, yani mimi nahisi labda juzi juzi ndo ameanza kujua. Unajua wanajua lakini hawajui nafanya kitu gani. Yani wanajua kwamba nafanya huku lakini hawajui nafanya kitu gani. Yani nafanya kitu gani by the yani hawajui complete kwamba nafanya music katika part gani. Yani unajua washua fulani ambao yani kwa sababu pia hata mimi mwenyewe sio mtu wa kuwa sana front kwenye nini na nini. Kwa hiyo hata wao wenyewe wanajua nilikuwa sana ni mambo ya muziki muziki, lakini hawajui yani hata mzee wangu kiambiwa kuna producer anagonga beat haelewi yani. Lakini wanajua mambo ya muziki muziki, but pia si mbaya kwa sababu mimi kuna shughuli ambayo nafanya tofauti na music.
Okay.
Mara ya kwanza nilikuwa nafanya music kama ndo kila kitu, lakini baadaye kuna sehemu nafanya kazi, kwa hiyo ni nje ya music tayari. Kwa hiyo kuna muda wa kazi na muda pia wa kufanya music.
Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu Da Pro, ngoma zako tano ambazo umeziproduce ni kubwa zilienda. Watu hawazijui kama aliproduce Da Pro.
Nyimbo ambayo nimefanya ya kwanza kabisa ya kubwa nimefanya ilikuwa ni Watakoma ya Mbalulu.
Ya Mbalulu, right?
Tukaja tena kipindi hicho hicho nikaja nikafanya pia na Mbalulu Only You.
Yeah.
Baada ya hapo tena nikafanya na Belle 9 Mfalme.
Yeah.
Nahisi pia kabla yote nilifanya remix ya Confidence ya TID na Joh Makini.
Okay.
Nakumbuka ya kwanza alifanya Nasda.
Yeah.
Alifanya original ambayo yupo Joh Makini, yuko Dully Sykes, yuko na TID. Then baadaye kama unavyojua kuna vitu vyao sijui vilikuwa havijakaa sawa, akafanya remix. By the time Nasda alikuwa katika hiyo ofisi alikuwa ashaondoka.
Okay.
Kwa by the time TID ndo nikaanza kufahamiana naye, akaniambia bwana unaweza ukafanya kitu. Nikafanya kitu ndo tukafanya remix ile ambayo imeshutiwa video.
Okay.
Joh Makini na TID. Confidence. Nyingine ya Ongozi ya Linex. Young Killer.
Okay. New girlfriend, eh?
Ya New Girlfriend na hii exclusive interview.
Exclusive interview. Okay, hongera mwanangu, umefanya kazi kubwa, kazi nzuri ambayo umeifanya. Nataka nifahamu why Amber Lulu alikuwa ni mtu wa kwanza kumfungulia milango ya Pro watu kumfahamu sasa as a producer official.
Sasa kipindi kile sasa ndo hata mimi mwenyewe ndo movement yangu ilikuwa imehama. Sababu kipindi hicho nilikuwa nipo Kitunda kule. Yeah, kuna studio moja ya bro wangu mmoja anaitwa Seba. Yeah, ipo kule. Sasa nilivyotoka kule sasa nikahama nikahamia Sweseka Kinondoni. Kwa nilivyohamia Sweseka ndo yani kipindi hicho sasa ndo career yangu ya muziki ndo ikaanza kuchange, sababu kule tulikuwa tunafanya, lakini baada ya kuja huku juu na kutana na competition challenge, kwa sababu kipindi hicho nahamia Kinondoni, TID alikuwa tayari kashafikaga pale studio kufanya kazi. Kwa pia nilivyofika nikamkuta, kwa hiyo ikawa ni challenge kubwa nimekutana nayo. Kwa kuanzia pale sasa na mimi sasa nikaanza kuanza kutafuta wasanii wa kuweza kufanya nao kazi. Yeah.
Okay.
Kwa katika kutafuta ndo nikakutana na mwanadada Amber Lulu.
Okay.
Yeah.
Changamoto zilikuwaje kufanya kazi na Amber Lulu?
First of all, cha kwanza changamoto kubwa, Amber Lulu sidhani kama yeye mwenyewe alikuwa alikuwa kwa kipindi kile alikuwa anawaza kufanya music. Kwa sababu mimi ndo nimemapproach. Nilimtafuta kwenye social networks nikamwangalia. Mimi by the way nilivyomwangalia Amber Lulu nilimuona ni mtu fulani ambaye ana muonekano, unajua kwamba huyu anaweza akawa biashara huyu kwenye kazi zetu hizi za music. Then nikamtafuta nikamapproach kwamba bwana Lulu, mimi naitwa fulani fulani, nafanya music production, niko Kinondoni. Tunaweza tukafanya kitu, I think tunaweza tukafanya kitu. Akaniambia bwana mimi mbona sio mambo ya kuimba. Nikamwambia hamna, nimekuona una kitu. Kwa hiyo nikakutana naye. Bahati nzuri naweza kusema kwamba hata yeye mwenyewe pia nilivyomtafuta alirespond vizuri kwa sababu alinipigia, mimi nilimtext then akanipigia simu, nilimtumia na namba yangu. Akaniambia sasa bwana Da Pro, bwana mimi Amber Lulu. Nikamwambia nakuaje? Ah, fresh bwana, hivi na hivi, niliona text yako, nilikuwa busy lakini ofisi yako iko wapi? Nikamwambia ofisi yangu ipo Kinondoni. Then akaja from this ndo tukakaa chini tukatengeneza Watakoma.
Okay. Sasa hivi unafanya kazi na Umefanya kazi mbili mfululizo hizi na Young Killer. Umesema sasa hivi kidogo na mishe zako zingine ambazo unazifanya. Nataka kufahamu tu hivi kuna tofauti gani kushift kufanya hizi nyimbo za Bongo Flava pure na kufanya hip hop, yani hip hop artist. Unajua kuna producer ambao anajua kabisa nikitaka kupiga ngoma yangu ya hip hop basi nikienda kwa fulani itatoka vizuri. Nikitaka nyimbo zangu za kuimba imba nikienda kwa producer fulani itatoka vizuri. Tofauti hapo iko vipi, Da Pro?
Mimi nahisi tofauti kubwa inakuwaga ma producers wengi, I think, sijui kwa wengine, lakini wengi inakuwa sehemu ambapo chimbuko unapotokea ndo kama unapokulia. Unajua unakuta labda mimi nafanya, kuna watu labda mtu amekaa kwa duke, yani lazima tu atakuwa ni mtu wa hip hop. Yani unapoenda kujifunzia ndo watu wengi huwa wanakulia pale, lakini mimi sioni kama kuna tofauti kati ya producer wa hip hop na producer wa kuimba. I don't know, lakini mimi kwangu mimi sina tofauti, sioni tofauti kwa sababu hata mimi muziki nilivyojifunzia nilijifunza funza kwenye makinanda kinanda kupiga piga, kwa hiyo nikajikuta tu niko multi, lakini sidhani kama yani kuna mtu ambaye anatengeneza bongo flava hawezi kutengeneza hip hop, kwa sababu tunaona ma producers wengi wanatengeneza bongo flava wanarudi kwenye hip hop wanafanya pia. Kwa I think labda ni uamuzi na mtu kuangalia biashara iko sehemu gani, lakini mimi I'm pretty sure mtu ambaye anafanya bongo flava anaweza pia akafanya hii muziki ya kawaida.
Sasa hivi ngoma mpya ya Young Killer ina siku chache tu, inaitwa Exclusive Interview.
Yeah.
Mimi nataka unionyeshe Da Pro, ulianzaje kuproduce ngoma ya Young Killer? Umetumia kwanza program gani Da Pro?
Mimi natumiaga kwa sasa hivi natumia FL Studio, natumia na Logic.
Okay.
By the way, FL Studio mara nyingi huwa naitumia kwenye kufanya drum loop, kwa sababu yani kwa mimi naona ndo software ambayo kwangu mimi ninaweza nikasema kwamba inanipa output nzuri kwenye kufanya drum kits.
FL Studio.
Yeah.
Okay. Na hiyo nini nyingine umesema umetumia?
Logic.
Logic. Logic kwenye nini zaidi?
Logic vinavyobaki, yani ukitoa drum kit vinavyobaki kuanzia instruments unazoweka ndani na vocal, kila kitu nafanyia kwenye Logic.
Kwenye Logic.
Yeah.
Ah, okay. Sawa, unaweza kutuonesha hapo chombo cha kwanza kukipiga kwenye ngoma hii ya Young Killer kilikuwa kipi? Na kwanza nataka nijue kwanza.
Yeah.
Tusiende mbali. Vibe ilikuwaje Young Killer akaja ukasema tufanye sasa hivi kazi na nini Young Killer?
Baada ya kufanya kazi ya kwanza, yani idea alikuwa nayo. Msadiki huwa anakuwa na idea zake, anaandika nyimbo, anakuja na bwana, nataka tufanye kitu fulani, lakini kiwe hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa kufanya naye kazi pia inabidi uwe mtu ambaye pia muziki unaufahamu. Sababu mara nyingi huwa idea zake zinakuja kwamba tufanye kitu fulani, kiwe hivi, kiwe hivi, kiwe hivi. Kwa hiyo inabidi sasa wewe mwenyewe sasa uanze kwenda sawa na yeye.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo tulivyoanza, mimi huwa mara nyingi zaidi mimi huwa naanzaga na melody.
Okay.
Melody ya muziki. Kwa hiyo melody huwa natumia Logic.
Okay. Okay.
Nilianza kupiga intro kama inavyoanza hivi. Then baada hapo nika export hiyo kama kimid, then nikarudi kwenye FL Studio kwa ajili ya kufanya drum kits. Hii ndo drum kits yangu. Subiri nianze kwa solo. Nianze na haya. Nilianza na hiyo drum kit. Sorry. Nianza na hiyo drum kit. Kwanza nikaifungua hivi. Kaona vizuri. Then nikaja na snare.
Snare gani hapo ulitumia mzee?
Hizi ni samples ambazo tunazitumia.
Wewe unatengenezaga mwenyewe sample zako au ni zile zile za unatumia za watu?
Hapana.
Sije kukuta alomkuta nani leo?
Yeah.
Alomkuta 69 kwa nani leo?
Hamna, hizi sample ni zipo, kuna free samples ambazo zipo, kuna watu ambao wanauza. Yeah, lakini pia hata hizi, I mean, digital audio tunazotumia hizi workstation pia zina sample zake. Kwa unachokifanya, naweza nikachukua sample ya humu then nikajaribu kumodify ninavyohitaji. Watu wanasema wanatengeneza, lakini unachukua then una modify.
Okay.
Otherwise labda huo unatumia live, uchukue clap zako upige then uziingize Uzitengeneze utajiri. Lakini nyingi tunakuta sample ambazo zimekuja labda na software unayoitumia, then una edit. Then nikatengeneza drum kit yangu like this. After that nika export hizo drum kits kila moja, nikaleta kwenye Logic. Hizi ni ndo drum kits zangu hizi, sijui hizi solo. Hizi ndo drum kits zangu baada ya kuzitoa kwenye FL Studio zikaja huko kama unavyoziona. Na kama awali nilivyoonyesha pale, nilianza na hii intro. Then kwenye hiyo intro pia nika hiyo hiyo piano nikaongezea bass yake like ikasaidia kwenye intro. By the way, beat nzima ina kama instruments 4 au 3 tofauti. Ya kwanza ni hiyo piano, then inavyofungua nyimbo nimeanza na this type of bass ambayo ni kama this type of bass.
Naitwaje?
Hii inaitwa fuzz bass.
Nayo inapatikana huko inakuwa kama sample tu ambayo ipo hapo.
Hizi kwenye Logic zinakuja kama tunaita, wenyewe wanaita ni instruments ambazo zinakuja na Logic, ambazo zinakuwa kuna magitars, kuna hizi ni sample ambazo zinakuja na software zenyewe.
Okay.
Yeah. Lakini by the way ni instrument, sio sample. Maana nasema sample ni kitu ambacho kimepigwa, ni instrument. Kwa hiyo kama ni instrument, kwa hiyo yenyewe inakuwa inalia. Yaani yeye kwa unapiga kama napiga. Sorry. Simple kama hivyo tu.
Hivi akataka kurekodi ngoma ya Young Killer kuwa na jazba kweli, maana mle ndani da. Anaonekana mtu fulani yuko kama ka panic hivi au ni namna tu ambavyo alitaka wimbo wake uwe hivyo.
Yaani type of song ni kwa sababu inaitwa exclusive interview ya kujibu maswali. Kwa hiyo baada ya kupiga hiyo bass nika add sub. Sub bass inakuwa ni inasaidia kuleta uzito kwenye bass ambayo yenyewe I think hata mpaka uwe na ukiwa na monitor au headphone ambazo ziko kwenye zina uwezo wa kufika kwenye, zinaweza kupiga sana low, unaweza ukaisikia hii bass. Napiga yenyewe inasaidia hii bass kuwa na uzito, sababu yenyewe inakuwa haina uzito. Yenyewe hii sub inasaidia hii bass kuwa na uzito kwenye hii beat. Nime add sub bass kwa ajili ya kusaidia kuilead hii bass yangu kidogo ipate kuwa na uzito. Na hiyo ndio kitu ambacho kinafungua nyimbo yetu katika mwanzo kabisa wa muziki unavyoanza. Baada ya intro. Ni bass peke yake kuna play na drum kits.
Okay.
Then this nika add this type of bells ambazo zinapiga napiga ambazo zinakuja sasa zinaendelea kwenye baada ya hii verse kuingia. Hizo ndio instruments pekee ambazo nimezipiga kwenye muziki. Kwa hiyo obviously ni ziko moja, mbili, ni ziko mbili by the way. Mbili tatu.
Tunaambiwaga bana, tunaambiwaga kwamba Mziki mzuri ukipiga vyombo vichache ndo mziki unakuwa mzuri sana, inamsaidia hadi kwenye kufanya mixing.
Yeah?
That's true. Au kibongo bongo tu ndo uwaga kwamba watu wanaogopa sometimes kupiga vitu vingi kwa sababu ya ubora au uwezo wa producer, au inakuwaje?
Ya, mi pia nahisi labda nachoona labda pia inategemea na type of music. Mfano kama nyimbo hii ni exclusive interview, mtu alikuwa anahitaji kujieleza sana kuhusu yeye mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama kulikuwa na haja ya kuweka vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatoa kwenye concentration, kwa sababu beats zinavyozidi kuwa na vitu vingi sometimes inatoa concentration ya mtu kusikiliza ule ujumbe. Mtu anaweza akasikiliza na watu wengi kwa nyimbo kama hii, hata theme kubwa ilikuwa ni mtu asikike anachokiongea sana sana kwa watu wasikie. Ujue kuna nyimbo kama za kuchezeka. Mfano mtu anataka club banger, club banger lazima beat iwe na vitu ambavyo vitafanya mtu apart from, kwa sababu shaza club banger mtu haimbi sana. Anaimba tu maneno yake mawili matatu kamaliza. Kwa hiyo anategemea instrument pia imsaidie yeye katika muziki pia kwenye watu kusikiliza, mfano kama kuruka club na kila kitu. Lakini nyimbo hii ni nyimbo fulani ambayo mtu anahitaji kusikiliza zaidi kuliko kusikiliza instrument. Kwa hiyo hata instrument zake tumezipiga chache ili tu kuweza kumsindikiza msanii aweze kusikika ni kitu gani ambacho anakiongea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo vitu vyenyewe nilivyopiga ni hivyo, moja, mbili, hiyo ni bass, sub bass na hiyo lead bass.
Wimbo beat imeisha.
Beat imeisha. Kitu kingine labda nilichokiongeza ni huku mwisho tu ambako beat inaishia, ambayo ni hiyo flute tu. Hiyo. Basi. Simple like that. By the way, mi huwa na vocal na beat huwa na nikishamaliza kila kitu namaliza huko, na vocal zetu kama unazoziona zote nimezisend kwenye bus moja, kwa sababu pia ni msanii mmoja. Kwa hiyo kama una wasanii wengine hivyo unaweza ka send in bus tofauti tofauti.
Kiboko ya madada zao na madem zao miwote na mudu, na ninapofanya ni kweli nafanya, unashindwa kufanya namua kufanya tena, na kusanya mafuta manyanya mahasi na chanya na meza ndo nawatema. Punchline so flow. Yeah, nikishika mic na kalisha tembo, bebe kali kama Naomi Campbell, wezi kuweza kuniua kwa kuntupa kwenye vishimo vya umali nyembo. Mwanza ndio ilipozaliwa nembo, kiguso nachojitakia pengo, ujio wangu zaidi popo bawa, umelala ukasau ukachia engo. We msodoki za sando bali ya town, natuma dinjiwa zifike salamu, kutesa kwa zamu, maisha matamu, singoje kipofu akupe salamu, wakwepa majamu mavitu halamu, tusinge yasema wasingefahamu, na ngoja kwa hamu waone utamu, najua wawezi watashusha kalamu chini. Zako wafiki milioni, ngoma zako zisikiki redioni, kifa ni kweli unachocha ni legacy, thamani yako vipi watu wengi hawaoni moyoni tazami machoni kwa umenao wametaka kula he kuja kushtuka ndotoni ni mambo ya psycho nyota ndogo ni bebe vimondo ukiona vinawaka saka for pain yani maumivu zede kaka kona mbele uona mwaka.
Nataka kufahamu DA PRO, kwenye swala la vocal, Young Killer yuko vipi?
Okay.
Tupe experience ya kufanya vocal na Young Killer.
It's good artist by the way. Ni mtu ambaye amefanya mziki muda mrefu tangia nianze kusikia nyimbo zake ya Gambe kama 2012. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana miaka zaidi ya 8 kwenye mziki. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia kashajitambua. Uzuri wa kufanya kazi na msanii ambaye kasha hit, mfano kama Young Killer, anakuwa tayari kashajitafuta, anaelewa ni yeye mwenyewe ni sehemu gani au ni kitu anaelewa mwenyewe ni sehemu gani ambayo yeye mwenyewe anakaa vizuri, tofauti na msanii ambaye bado hajajipata. Mfano yeye mwenyewe vocal yake kikaa, unaweza kaingiza verse ukaona iko sawa, lakini kama bwana sehemu fulani na sehemu fulani bado sijasikika vizuri, kwa sababu yeye mwenyewe tayari anajua sound yake inavyotaka kuwa. Apart from mixing, naongelea kwenye yeye mwenyewe, kabla hajamix sauti yake, yeye mwenyewe akisikia tu anaona kwamba sehemu fulani bado sijakaa sawa, kwa sababu ni mtu ambaye tayari anajijua yeye ni mtu aina gani na watu ambao wanamsikiliza ni kitu gani ambacho, yani kwenye yeye mwenyewe na kwenye masikio yake tayari kuna sehemu kashajipata. Kwa hiyo kidogo inakurahisishia hata wewe kazi. Apart from kwenye upande wa mixing, unakuwa baada ya kusikiza yeye mwenyewe anaona okay, niko sawa, lakini mwenyewe tu akiingiza vocal anaona kabisa kwamba kuna sehemu bado sijajipata.
Na okay.
Yeah.
So msumbufu labda, subiri kidogo. Haya hapo.
By the way, mtu yote ambaye anataka kitu kizuri lazima awe msumbufu. Unajua msanii ambaye tu anakuja na record then kaondoka. Sababu hii nyimbo yani hii nyimbo tusha record then akaona bado, yani mbona kaja tukaongeza mistari mingine. Kwani yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye anataka kupata kitu kizuri, yani kitu kikienda mtu akisikiliza asiwe na doubt, yani mtu apate ujumbe, yani mtu akisikiliza exclusive interview kuanzia mwanzo mpaka mwisho tayari awe ana picture nzima ya kila kitu. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia ni mtu ambaye anataka nyimbo yake isikike katika hali nzuri, kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo lazima usumbufu uwepo, nenda rudi, Kitu fulani, tufanye kitu fulani bwana kwenye beat bwana hivyo, kwa nini usiwe hivi, yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Akutamani labda kufanya collab ukamwambia ba utaka usimame mwenyewe.
Ah, hii idea nzima ya nyimbo alikuwa nayo yeye mwenyewe, kwa hiyo yeye mwenyewe tayari alikuwa na taswira nzima ya nyimbo yake. I don't think kama alikuwa na taswira ya collaboration, lakini yeye mwenyewe tayari alikuwa tayari ana taswira ya hiyo idea kwamba ni interview, lakini ana rap, ni anajioji na kujijibu at the same time.
Okay. Okay.
Yeah.
Nataka kufahamu ni preset gani ambazo kila producer anapaswa kuwa nazo, hasa za kwenye masuala labda ya beat kwanza.
Preset. Unajua kwenye music unapoongelea preset unaongelea ni kitu ambacho kimefanywa na mtu mwingine ambacho kazi yako ni kupaste, ndio maana preset. Mfano labda mimi natengeneza hii vocal preset yangu, ina maana producer mwingine akija akichukua tu sauti hamix anaweka, hiyo ndio inaitwa preset. Labda tuseme labda unaongelea labda sample au labda plugins.
Hizo hizo samples, preset, yeah, plugins, yes, plugins.
Okay, kwa upande wa plugins, kila mtu ana mapendekezo yake, lakini almost naona maproducers wengi tunatumia Waves kwa huku kwetu.
Okay.
Kwa wenzetu wengine wanatumia interface. Kuna watu wengine wana mix kwenye interface, wengine kwenye console, lakini console kidogo ni gharama. Wengine wana mix kwenye interface moja kwa moja kila kitu, lakini kwa sisi ambao tunafanya digital sana, software ambazo ziko recommended naona ni hiyo Waves. Kama mtu atapata FabFilter bundle ya FabFilter itakuwa ni vizuri pia. Akipata iZotope bundle zake itakuwa poa. Akipata pia Native Instrument ambako ndo kunajumlisha ma contact manini, itakuwa poa. Hizo mimi nahisi ndo most zinatumika sana kwenye kufanya music.
Yeah, katika maisha yangu tu katika kuzurura zurura studio nimekutana na maproducer ambao wanatumia program tofauti tofauti. Kuna ambao wanatumia Studio One kufanya vocal, lakini pia hii nyingine Logic umesema wewe hapa, lakini pia kuna nini nyingine ambayo inatumika ni common sana, Cubase.
Cubase.
Hivi tofauti ya hizi program ziko vipi na ubora wake, na wewe una recommend mtu atumie ipi zaidi kuhakikisha kwamba anapata muziki mzuri, vocal nzuri pia?
Mimi binafsi mi naona kila software ni software nzuri, inategemea unaitumia vipi, kwa sababu hizo nyimbo zote ambazo umeongelea mimi nimeziongelea hapa zote za nyuma za kina TID zote nimetumia Cubase. Kasoro moja ya Belle 9 nilitumia Studio One. Kwa hiyo mi nachoanza kusema labda kwenye upande wa software, mi I think kila mtu ana software ambayo anaweza kafanya best zaidi, lakini kila software sema kitu ambacho naweza nikasema labda hizi software ambazo ziko latest ni nzuri sana. Mfano kama mimi natumia hii Logic Pro X, version nayotumia mimi ni version ya mwaka 2020. Kwa hiyo lazima kutakuwa na vitu vingi ambavyo viko more advanced tofauti na mtu ambaye anatumia labda Cubase. Wengi wanatumia Cubase 5 ambayo ukiangalia Cubase 5 ni ya mwaka 2009. Kwa hiyo kuanzia 2009 mpaka 2020 tuna miaka karibia 12. Kwa hiyo teknolojia pia ya mziki imekuwa sana kwa kipindi hichi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hata pia kama mtu anatumia Cubase, atumia Cubase 10 ambayo ni hiyo ya 2019 20, kitu kama hicho. Kama mtu anatumia Adobe Audition basi atafute last version, kwa sababu ukiwa unatumia version ambazo ni za juu zaidi, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa tayari wenyewe washadi advance kwa upande wa output zao na kila kitu. Lakini mimi mwenyewe binafsi natumia Cubase, natumia Studio One, natumia Pro Tools, zote nimefanyia kazi. Lakini sasa hivi natumia Logic kutokana na mi I think kwangu mimi inanipa urahisi zaidi kufanya kazi kwa sababu yenyewe kama yenyewe pia inajitosheleza. Ina samples nyingi sana, ina instruments nyingi sana apart from third part plugin. Yenyewe kama yenyewe mimi naweza nikatumia Logic yenyewe kama yenyewe nikafanya music na ukasikika vizuri zaidi. Yaani yenyewe without third party yenyewe iko very good. Ina vitu vingi sana.
Okay.
Ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nitumie Logic, lakini software nyingine zote kila moja ni nzuri na kila mmoja anatumia software yake na kila mmoja anapata what matters is output, kwamba output yako ikoje basi.
Okay. Kuna kijana ambaye yuko mtaani anatamani kujifunza production ya music. Unaweza kumwambia program gani ambayo anaweza kaanza nayo kufanya production ya music? Labda rahisi ambayo itamfanya yeye afeel kwamba anapiga step. Maana kuna program zingine rafiki yangu ukianza nazo unaweza ukasema da, say kumbe kazi yenyewe ndio iko hivi.
Software ambazo watu wengi wanatumia ni Cubase na FL Studio, na mara nyingi watu wanatumia kutokana na pia I mean, requirements zake ni ndogo sana. Mfano mtu ukiwa na kompyuta yako hata ikiwa na RAM 2 GB, Unaweza ukarun FL Studio hata 1 GB. Mimi nakumbuka kompyuta nilikuwa natumia mara kwanza ilikuwa na 1 GB na run FL Studio na Cubase na nilikuwa napata mziki. Kwa hiyo watu wengi I think wanatumia software kutokana na kompyuta zao. Mtu kama recommend, kama kompyuta yako iko chini, low end PCs kwenye masuala ya production, Cubase na FL Studio inaweza kumpa output nzuri. Lakini tukija kama kwenye Pro Tools, Pro Tools yenyewe inahitaji RAM at least iwe minimum iwe 8 GB RAM. GPU pia lazima iwe kubwa, CPU processor yake lazima pia iwe kubwa. Kwa hiyo ukienda kwenye Studio One, Studio One pia haina requirements nyingi ndogo, yaani kubwa sana, lakini inaizidi pia Cubase. Cubase ikiwa na kompyuta hata ndogo inafanya kazi na FL Studio. Kwa hiyo kama kompyuta yako ni ndogo, ili kutokupata usumbufu wa kazi, Cubase na FL Studio zinaweza zika run smooth. Lakini kama una kompyuta kubwa unaweza ukatafuta, kama unatumia Cubase unaweza ukatafuta version kubwa ya Cubase, kwa sababu software zote digital audio, I mean workstation zote zinalingana. Kila mtu ana software yake ambayo anaifanyia kazi na kila mtu ana output yake nzuri anayoipata kutoka kwa software yake. Kwa kama unatumia Cubase, jaribu kutafuta latest version yake. Kama unatumia Logic, kama unatumia Studio One, kama unatumia Pro Tools, jitahidi kutafuta tu latest version ambayo unaitumia. Lakini kwa mtu ambaye unaanza kabisa from the scratch, soft kama ili kuweza kufanya kazi kiurahisi zaidi, kama unaanza from the scratch na unataka kujifunza production, pia angalia kama una uwezo wa kuwa na PC kubwa, tafuta basi software ambazo ziko version latest version, kama unataka kutumia Cubase, kama unatumia Logic, kwa sababu mi I'm pretty sure sisi wote tumejifunza. Kama una uwezo, unatamani kujifunza so I mean production, unaweza ukatumia software yoyote na unaweza ukaiweza vizuri, kwa sababu hamna kitu ambacho kinashindikana kama unaweka nia yako kwenye kujifunza. Kwa hiyo nikisema na mshauri atumie software gani kwa urahisi zaidi, kwa FL Studio kwake itakuwa ni rahisi zaidi pia, kwa sababu pia hata ma producers wengi wanatumia FL Studio, kwa hiyo itamrahisishia hata yeye pia kwenda kuongezea ujuzi wake kwenye studio tofauti tofauti, kwa sababu leo akisema mtu aanze kujifunza production kwenye Pro Tools, ukienda studio ambazo zinatumia Pro Tools ni chache sana. Kwa hata kujifunza kwako pia kutakuwa ni kwa watu itakuwa ni ngumu, kwa sababu watu wengi watumia hizo software. Kwa kama unaanza na Cubase, unaweza kuanza pia na FL Studio, inaweza ikawa ni rahisi kwa kuweza kupata elimu kutokana katika studio tofauti tofauti, kwa sababu ndio software ambazo zinatumika most na studio nyingi sana.
Okay. Nataka kufahamu sehemu gani ambayo ilimsumbua sana Young Killer kwenye vocal.
Da, yani kwa yeye binafsi sidhani kama kuna sehemu ilimsumbua, kwa sababu nyimbo tayari alikuwa tayari anayo. Yani ni nyimbo fulani ambayo idea alikuwa nasema, sio nyimbo, idea alikuwa nayo. Kwa hiyo alivyofanya uandishi wake alikuwa ni mtu ambaye yuko complete. Yani sio yule msanii ambaye anakuja kujitafuta studio, yani msanii ambaye alikuja complete. Kwa hiyo hata ufanyaji wa kazi ulikuwa rahisi kwa upande wangu, kwa sababu alikuwa yeye mwenyewe tayari yupo complete na kazi yake ambayo amekuja kuifanya.
Okay.
Yeah.
Nipe tabia tatu za Young Killer ambazo unazifahamu kwa muda ambao umekaa naye.
Yeah, ni tabia ya kwanza, yani kwenye kazi yake, kwenye output mtapata shida sana. Ni lazima ifanyike kitu ambacho output yake itakuwa ni nzuri sana kwangu mimi, lakini hiyo ndo ya kwanza. Yani mtu ambaye ni mtu ambaye ana njaa na kazi nzuri. Kwa hiyo ni lazima yani mtapambana yani usiku na mchana mpate kazi nzuri, kugombana, kufanya chochote, lakini lazima mje kupata output nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nashukuru kwa muda wako Da Pro. I hope labda kuna msanii yote ambaye project zake zinafuata ushafanya naye au sasa hivi ndio upo kwenye mambo mengine tena masuala ya production umeachana nayo?
Anafanya production, kwa mfano kama sasa hivi na msanii wangu anaitwa Mas. Mas Music Addicted Son ni msanii ambaye nafanya naye kazi sasa hivi kwa karibu zaidi, na ndio msanii ambaye sasa hivi nimewekeza muda wangu mwingi kwake, kwa sababu unaona ni ana great future kwenye huu muziki wetu, na I'm pretty sure tunakuja kufanya mapinduzi makubwa kwenye upande wake, kwa sababu tukisema hawa wasanii wengine, nikisema niwazungumzie hao wengine, tayari wao wana mileage zao, wana platform zao.
Okay.
Ya, kwa mimi nazungumzia huyu ambaye ni kwa sababu ni msanii ambaye anataka kuja, anakuja kufanya kitu fulani na kitu fulani.
Sasa hivi mutupe bwana muziki, umesema sasa hivi una kazi zingine na inasadikiwa maproducer nyinyi mnanufaika kwenye majina tu, lakini kwenye swala zima la mkwanja kidogo inakuwa changamoto. Pengine imemfanya Da Pro ahame.
Na inaweza ikawa sababu, inaweza pia sio sababu, kwa sababu unajua unapofanya muziki bwana, ndugu yangu bwana Ricky, unajua kila mtu ana ndoto zake.
Okay.
Kuna mtu anaweza kafanya akawa anafanya music, ndoto yake ikawa tu awe famous, aje kuanzisha biashara yake iende kwa sababu ana jina. Yaani kuna mtu mwingine anaweza akapambana kwa sababu mimi nataka nifanye music, nikishapata jina langu nafungua biashara yangu then naachana na muziki. Kuna mtu anafanya music anahitaji fame. Yaani kila mtu anapofanya music ana ndoto zake katika ufanyaji wake wa muziki.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi hata mimi binafsi wakati nafanya kazi kwenye mambo yangu ya music, mimi mwenyewe pia nina plan, nilikuwa na plan zangu kwenye huo muziki. Kuna faida zangu ambazo nilikuwa najua naweza nikazipata katika style fulani baada ya kufanya music.
Lakini hujazipata.
Kwa kila mtu ana future, eh?
Hujazipata.
Na siwezi nikasema sijazipata kwa sababu kama singekuwa nimezipata ndugu yangu singeendelea kuwa nafanya. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya kitu basi kina faida na yeye. Hata kama ni ndogo basi kina faida. Sidhani kama mtu unaweza ukapoteza zaidi ya miaka 4 5 kufanya kitu ambacho hakina faida.
Kwenye kibako hapo kuna biti za wasanii gani ambao unatamani ziwafikie ila labda hujapata tu opportunity ya kukutana nao? Nahisi kwamba msanii fulani na kazi yake. Pengine kupitia Rick Media ya kutafuta baada Pro bwana, hebu tufanye kitu kwanza.
Mimi kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba na muda kidogo almost na kama mwaka mmoja unaenda miaka 2 nimejiwekeza sana kwenye mambo ya mixing and mastering, kwa sababu hata nimediriki pia kusoma. Nilikuwa nasoma online, nimesoma kama naweza nikasema nimesoma kwa sababu kozi ambayo nimesoma ilikuwa ni ya miezi 16. Kwa hiyo ni kama mwaka mmoja na miezi 3 hivi. Kwa hiyo mimi muda mrefu sana kipindi hichi nilikuwa nimejiwekeza kwenye mix and mastering. Kwa hiyo ni kwa upande wa beat kidogo nilikuwa niko nyuma kidogo naweza nikasema.
Kwa hiyo sasa hivi Da Pro mixing na mastering unamaliza mwenyewe na umeshaanza kufanya kazi za wasanii wakubwa kufanya mixing pia.
Yeah, kuna wasanii wengi nimefanya nao kazi na nyimbo zao zimetoka na zinafanya vizuri sana.
Kama nani? Au ndio wale makubaliano bwana, sikiliza wewe, cha msingi fanya kazi yako, usiweke logo yako wala usijitaje.
Hamna, unaweza ukaweka logo yako, unaweza usiweke logo yako. Pia unajua ninapofanya kazi na wasanii pia, pia sisi kwenye kazi yetu production, mtu unaweza ukaweka logo pia usiweke logo kutokana na aina ya muziki pia unaotengeneza. Kwa hiyo unaweza kaa soma makubaliano, unaweza kata pia wewe mwenyewe ukaona kwa this type kind of music au labda kwa hii type ya hivi na hivi, wacha niache. Ada, mimi mwenyewe nashukuru sana kwa opportunity hii kwa sababu watu wengi pia apart from pia kunifahamu, watu wengi sana wameweza kuna watu ambao pia wamejifunza. Sababu mimi nachoangalia zaidi kwenye upande wangu production, kwa watu licha ya watu kunifahamu wengine, lakini I'm pretty sure kuna watu ambao wanapenda sana kujifunza kwenye masuala ya production. Maana mimi ndo naangalia kwa sababu kitu ambacho nakifanya na opportunity nyingi natoa, kwa sababu hata ukiangalia Instagram yangu, ukinifollow kwenye Instagram yangu @dapro1, dapro moja moja kama ya namba, utaona vitu yani recent, ukiacha post ya video ya Young Killer, ukirudi nyuma kuna kama video 4 au 5 ambazo nafundisha watu production.
Yes.
Yani na not kufundisha, lakini nafundisha vile vitu ambavyo mtu anaweza kumsaidia kama anafanya production. Kwa upande wangu pia I'm pretty sure kuna watu ambao kuna vitu ambavyo wamekuwa wameviona, kwa sababu kama unavyoona ni beat ambayo ni nyimbo ambayo imetoka na inafanya vizuri na nimetumia almost instrument 2 tu au 3, lakini nyimbo inasikika na ngoma inaenda. Kwa hiyo I'm pretty sure kuna kitu ambacho mtu producer amejifunza kutokana na hii production ambayo, kutokana na hii interview ambayo tumeweza kuifanya.
Na okay. E bwana, tumepiga story na Da Pro, one of the best producer hapa Tanzania ambaye amehusika kwenye ngoma kibao, japokuwa wengine walikuwa wamfahamu, ila I'm sure kupitia exclusive interview na Rick Media ya In the Studio tumefahamu mengi kutoka kwake, au sio? Sisi tunaendelea kutembea bana kwenye studio mbalimbali kuongea na maproducer, lakini pia madirector, macameraman ambao wanahusika na kupiga picha mastaa mbalimbali. So kuna vingi sana vya kufahamu ambavyo pengine ulikuwa huvifahamu, au sio? Cha msingi zaidi nikwambie tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kututembelea kwenye page zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Behind the camera ni Director Mo, bila kuwasahau wadhamini wangu Fitness Empire, Technomobile Tanzania, bila kusahau Dropzone Technologies. My name is Ricky Kisalala San. Till next time.